Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na somo la tafsiri za ndoto, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya masomo tunayosomesha yawe yenye kuleta manufaa na yawe yenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Bado tupo katika darasa zetu kama kawaida. Usisahau kufuatilia darasa hizi, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kushare pamoja na kucomment hapo chini ili tupate nguvu ya sisi kuendeleza darasa hizi. Insha Allah, katika darasa iliyopita tulielezea mtu atakayeota ndoto kwamba anaota anasoma Suratul Fatiha, nini maana yake? Tukatoa maana yake, tafsiri ya ndoto hii. Lakini leo pia Allah ametujalia khairi tena, nitatoa tafsiri ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Baqara. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba Sheikh, mimi nimeota nasoma sura fulani, mimi nimeota nasoma sura fulani, mimi nimeota nasoma sura fulani. Sasa utakapokuwa unaota ndoto kwamba unasoma Suratul Baqara, basi sikiliza, hii ndo maana yake. Najua kama wewe hujawahi kuota ndoto hii, lakini kuna mwenzako ameshawahi kuota, au kuna dada yako, au kuna ndugu yako, dada yako, shangazi yako, mama yako, baba yako, mdogo wako, wote inawezekana japo mmoja ameshawahi kuota ndoto kama hii. Sasa ukimwona mtu ameota ndoto kama hii, anaota kwamba anasoma sura fulani, basi mwambie tafsiri yake ni hii. Kwa hiyo tumeanza Suratul Fatiha, leo tunaingia katika Suratul Baqara, kwamba mtu akiota ndoto hiyo nini maana yake. Anasema katika kitabu chetu cha Maulama, asema waman raa, na mtu yote atakayeota, kaannahu yaqra'u Suratul Baqara, kwamba yeye anasoma Suratul Baqara. Mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Baqara, yani umeota umelala usiku katika usingizi ukaota ndoto kwamba wewe upo sehemu umekaa au msikitini au nyumbani kwako unasoma Suratul Baqara. Ukiota ndoto hii, basi anasema waman raa, na mtu atakayeota, kaannahu yaqra'u Suratul Baqara, kwamba mtu huyo anasoma Suratul Baqara, maana yake ni anasema twala umruhu, umri wake utakuwa mrefu. Kwa ikiwa mtu amelala usiku au amelala mchana akaota ndoto kwamba anasoma Suratul Baqara, maana yake twala umruhu, umri wake utakuwa mrefu. Lakini sio hilo tu, wa hasuna dinuhu, na dini yake itakuwa nzuri, atakuwa na muamala mzuri na watu katika dini ya Kiislamu. Kwa ikiwa mtu anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Baqara, maana yake atapata mambo mawili. Jambo la kwanza, twala umruhu, umri wake utakuwa mrefu mtu huyo, lakini pia wahasuna dinuhu, na dini yake itakuwa nzuri. Kwa ndoto hii ndio maana yake. Inshallah ukiota ndoto kama hii, basi tambua kama maana yake ni hiyo. Tumwombe Allah tufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.